Lakini pamoja na kuzimia, tangu sikio naumwa mpaka unavyoniona hapa nilipo, sijisikii vizuri, najisikia vibaya sana.
Pole sana.
Na yote ni kutokana na siri zao nilizozitoa, kwa sababu wanasema kwa sababu kama ulivyoweza kutoka kwenye chama, kwa nini unatoa tena siri zetu? Basi ndio adhabu hiyo wanaonipa mimi. Ili kutoa siri zao. Na sio kuzimia tu, naona vitu vya ajabu, mauzauza. Hata nje siwezi kutoka. Unavyoniona nimekaa hapa, ndio maisha yangu ninavyokaa hapa.
Na mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea yale ambayo yanajiri kwenye jamii zaidi. Siku ya leo Mama Hasani, mama ambaye alifichua siri ya utajiri wake ambao alikuwa nao wakati akiwa tajiri, watu walikuwa wakimuita bosi au sio bwana. Sasa utajiri wake ule ulikuwa ni utajiri ambao aliupata ambao ulikuwa na masharti mazito, lakini pia alikuwa anaishi na joka ambalo joka hilo lilikuwa likimletea utajiri. Viwei ambavyo anakuwa utajiri wako unakuwa mkubwa, basi unaambiwa joka hilo lilikuwa likikua siku hadi siku. Alipata wapi? Alipata kwa mganga, lakini mwisho wa siku akawa amejiunga na chama cha Freemason. Tulipiga naye story part 1 na part 2. Siku ya leo tunapiga naye story tena part 3. Baada tu ya kuzungumza yale yote, nimeambiwa bwana, siku ambayo tuliweza kupiga story akatueleza kila kitu, akafichua siri zake hadi alivyonusurika kufa baada ya kuteseka sana kwa muda mrefu. Siku hiyo alizimia, anasema kwamba alizimia mara tatu baada tu ya kufichua siri zake. Nimeamua kumfuata tena ili tuweze kupata maelezo ya kina zaidi kutoka kwake. Mama, habari?
Salama.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Pole sana.
Haya, asante.
Ni baada tu ya kuzungumza vile ndio umekuwa hivyo?
Naweza nikasema nyie ndio mmenisababishia matatizo makubwa sana. Kwa sababu tangu siku ile mlivyoondoka hapa nilianza kuumwa. Nilinyenyuka nikaingia chumbani, nilivyoingia chumbani nikawa nasikia kizunguzungu. Kichwa kinanigonga. Kilivyokuwa kinanigonga nikajikuta nimedondoka chini. Nilipodondoka chini nikapoteza fahamu, nikazimia. Mwanangu akaingia ndani akanikuta nimezimia. Akanipepea, akatafuta gari ili anipeleke hospitali. Alivyoingia tena mara pili ili anichukue aniingize kwenye gari akakuta nimezinduka. Akaniuliza, mama mkubwa, una matatizo gani? Nikamwambia hapana, sijisikii tu vizuri, kwa sababu mimi nilijua labda ni pressure. Basi nikakaa tena, gari likaondoka. Basi nikakaa, baada ya kama dakika 10 tena nikazimia. Nilizimia kama mara tatu. Lakini mwanangu akanisaidia na majirani wakanisaidia. Lakini pamoja na kuzimia, tangu sikio naumwa mpaka unavyoniona hapa nilipo, sijisikii vizuri, najisikia vibaya sana.
Pole sana.
Na yote ni kutokana na siri zao nilizozitoa, kwa sababu wanasema kwa sababu kama ulivyoweza kutoka kwenye chama, kwa nini unatoa tena siri zetu? Basi ndio adhabu hiyo wanaonipa mimi.
Okay.
Sikustahili kutoa siri zao. Na sio kuzimia tu, naona vitu vya ajabu, mauzauza. Hata nje siwezi kutoka. Unavyoniona nimekaa hapa, ndio maisha yangu ninavyokaa hapa. Siwezi kufanya jambo la aina yoyote.
Ni muda gani hadi sasa hivi unajisikia vibaya?
Na wiki kama ya 3 sasa hivi.
Baada tu ya kuongea yale yote, wameamua kukufanyia hivyo, ni kwamba ni wao au tu ulikuwa nao ugonjwa?
Sina ugonjwa wa aina yoyote, kwanza hata pressure sina. Sina pressure, nimepima pressure, nimejikuta pressure yangu iko normal kabisa. Ila wao tu wanataka kuniua. Wanachosema ni kwamba wanataka kuniua.
Okay. Umejuaje kama ni wao?
Ni wao kwa sababu ni chama ambacho mimi nimekaa miaka mingi najua.
Uliyoyaongea hayatakiwi kusikika mahali popote pale.
Ndio, sitaki kutoa siri aina yoyote kwa sababu kama nimeamua kutoka inabidi nikae kimya na siri nilizokuwa na mambo nilikuwa nayaona kule, sitaki kutoa siri aina yoyote. Ila mimi nimeamua kutoa hivyo ili kuwasaidia wale ambao walioko kule. Kule sio sehemu sahihi.
Na mimi nimeamua hivyo kutokana nishasema kwamba mimi nimeshatoka kwenye kile chama na nimeshamrudia Mungu wangu. Na pamoja na hivyo kunifanyia hivyo, kunizimisha mara tatu na kuletea magonjwa haya. Wamesema una bahati kwa sababu sasa hivi umeingia kwenye mambo ya dini na pia mizimu ya kwenu inakusaidia, lakini tungekuwa tunataka tukumalize. Na pamoja na hivyo hutopona leo wala kesho.
Okay.
Wananipa adhabu. Nitaumwa ndani ya miezi 3.
Kwa hiyo sasa kinachokusumbua zaidi ni nini?
Sijisikii vizuri. Mwanangu, lete maji.
Okay. Pole sana.
Mama, mama mkubwa, nini shida?
Sijisikii vizuri.
Pole mama, kunywa.
Mtoto wako
Mtoto wa mdogo wangu.
Pole mama.
ndio upo naye siku ya leo au siku zote upo naye?
Tangu nianze kuumwa nilimuomba mdogo wangu nikae naye. Aki hakuna mtu wa kunisaidia, na mwanangu mwenyewe hasa nikasema kwamba hawezi kunisaidia kwa sababu anataka nimeshatoka kwenye hicho chama, hataki kusikia kwenye mambo hayo kabisa.
Okay.
Ndio.
Vipi kuhusiana na ndugu? Kipindi cha mwanzo ulikuwa unasema kwamba ndugu zako walikuwa wamekutenga. Sasa hivi mwitikio wao upoje?
Mimi naona kama mdogo wangu kidogo ndo ananisikiliza mpaka akanipa mwanae nikae naye. Lakini kuna baadhi ya ndugu nao pia wananionea huruma. Kutokana na vile nilivyokiri kwamba nimeshatoka kwenye hicho chama.
Okay.
Siko vizuri, naomba maji mwanangu.
Pole sana. Da, aise, mpenzi mtazamaji, huyu ni Mama Hasani, mama ambaye alifichua siri za Freemason. Sasa tumeamua kuja kumtafuta tena kuongea naye baada tu ya kusikia kwamba alizimia mara tatu, baada tu ya kuongea yale mambo mazito ambayo yalikuwa akifanyika, alikuwa akiyafanya wakati akiwa na utajiri, kwamba sasa hivi anaumwa. Dada, habari yako?
Nzuri kaka, za kwako?
Niko poa, kwema?
Kwema.
Pole sana.
Asante.
Hii hali imemwanzaje anzaje?
Mara imemwanza mara ya kwanza kazimia, mara ya pili, yani mimi mwenyewe yani nashangaa hata sielewi mamangu, yani roho inaniuma. Mara ya tatu tena ndo leo mpaka namuona mpaka jasho linamtoka, yani roho inaniuma sana.
Okay. Labda ulikuwa unasikia kwamba ni nini hapa ambacho kimesababisha hadi akawa hivi?
Ndo mambo yao hayo. Sasa mambo yao suna mambo ya uchawi uchawi. Ila huko yeye si anataka kutoka na siri za watu katoa, kwa hiyo ndo anamfanya hivi. Ndio.
Kwa baada ya kutaja tu siri zao ndo wameamua kumrudia.
Ndio.
Unapokaa naye usiku kuna kitu gani ambacho anakifanya labda?
Usiku yani kuna muda nashangaa kaa vile yani mfano na bano na mkojo nataka nikakojoe, sasa mimi nje naogopa, namuamsha lakini haamki.
Okay.
Ndio, sasa sijajua ndo huko alikoenda au yani sielewi, kwa sababu namuamsha sana haamki.
Okay. Labda kuna maneno yote ambayo huwa anatamka labda usiku baada tu ya kuona kwamba hali yake sasa hivi ni mbaya.
Ndio, usiku anaweseka, yani anasema niache, niache, niacheni, niacheni, mnaniumiza, niacheni. Sasa ile mi zile kelele zinanistua kwenye usingizi, ndo naamka namuuliza mama nini shida? Ananiambia hamna, hamna, ni hayo mambo nilokuelezea. Ndo akasema ndo nataka niache haya mambo, ndo maana wananitesa hivi. Ndio.
Aise, mama, pole sana.
Mama nini?
Aise, pole.
Pole.
Pole. Mpepe, mpepe, mpepe bwana.
Mama amka.
Pole.
Mama. Amka mama.
Inakuwaga hivi hivi siku zote.
Ndo hivi, yani mpaka nimechoka yani. Amka mama.
Eti mama. Mama sana.
Amka.
Aise, mpenzi mtazamaji, huyu ni Mama Hasani ambaye alikuwa akizungumza siri za Freemason.
Mama amka, mbona?
Sasa kama unavyoona hivi, kama unavyoona ni kwamba anaumia.
Amka. Mama. Mama amka. Amka mama.
Anazungumza.
Sitaki.
Hebu kaa kwanza tu, kaa kwanza.
Sitaki.
Eti wewe mama.
Sitaki.
Halo.
Sirudi. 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 Sitaki.
Ndio alikuwa anaongea hivi. Kwamba hataki arudi.
Sitaki.
Ndio.
Sirudi.
Ndo anavyoongea hivyo kila siku.
Sirudi. Sirudi kwenye chama chenu. Sitaki. Sitaki.
Aisee, pole sana.
Asante. Yaani mimi mwenyewe si, yani roho inaniuma kweli. Mamangu sio atamtesa mpaka lini jamani? Pole mama.
Labda kuna kitu chochote huwa mnatumia tumia ambacho labda kama hiyo kumweka sawa.
Ndo tunataka tuanze maombi.
Okay.
Pole mama.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, huyu ni Mama Hassani baada tu ya kufichua siri za Freemason kama anavyomuona, tumeamua tuje tumfuate ili tufanye naye interview, lakini hali kama hivi unavyoona ni kwamba anazimia, anazimia.